Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Na pamoja na kuchezea kichapo cha goli 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, sasa kocha wa timu hiyo Abdelhak Benchikha ana jambo lake, akunja sura na kisha akasema hili jipya kuhusiana kile ambacho anataka kwenda kukifanya, kile ambacho anataka kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kupindua meza huko mjini Cairo katika nchi ile ya Misri, ambapo timu ya Al Ahly ndipo ilipo ama ndipo ambapo inapatikana. Hii ni kamera mwandishi, nikukumbusha tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu kinagaubaga kile ambacho kinaendelea katika masuala mazima ya kimichezo. Sasa habari kamili ni kwamba Simba imepoteza kwa mara ya kwanza nyumbani mbele ya Al Ahly ya Misri kwa kufungwa bao 1-0 katika pambano la kwanza la robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kocha mkuu wa timu hiyo Abdelhak Benchikha amewatuliza wachezaji na mashabiki akisema mechi haijaisha hadi ishe huko mjini Cairo. Sasa kipigo hicho ni cha kwanza kwa Simba tangu ianze kukutana na Al Ahly katika mechi za Kafu kuanzia mwaka 1985, kimeonekana kuitengeneza ama kuitengenezea ugumu wekundu hao kwenye harakati za kutaka kutinga nusu fainali. Kwa sasa inalazimika kwenda kulipa kisasi Cairo kwa ushindi zaidi ya bao 1 ili isonge mbele. Wataweza kweli? Basi nisikilize wala usijali. Habari ni hii, ni kwamba hata hivyo bwana, rekodi zinaonyesha Simba haijawahi kupata ushindi ugenini mbele ya Al Ahly, kwani mechi 4 zilizopita ikiwamo moja ya kombe la washindi mwaka 1985 na mbili za makundi ya ligi ya mabingwa zimefungwa zote, na moja ya michuano mipya ya African Football League imeishia kwa sare ya bao 1-1. Ile ya mwaka 1985 ililala kwa bao 2-0. Moja ya makundi msimu wa 2019 ilipigwa bao 5-0, kisha ikalala bao 1-0 mwaka 2021, na katika African Football League iliyopigwa Oktoba mwaka jana 2023 ilitoka sare ya bao 1-1. Lakini licha ya kuonekana Simba ina mlima mrefu kutokana na ubora wa vikosi na hata mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na wale wa Al Ahly, kocha Abdelhak Benchikha aliyeifunga timu hiyo ya Misri bao 1-0 katika mechi ya CAF Super Cup akiwa na USM Alger ya Algeria kabla ya kuja Msimbazi, ametamba haamini kama mechi baina yao na Misri ndo imeishia kwa Mkapa. Benchikha alisema anaamini Simba ina nafasi ya kupindua meza ugenini hata kama inaonekana ni ngumu, kwa kutaka kufanyia kazi dosari zote zilizoiangusha timu kwenye mchezo wa juzi, ambapo kosa moja la safu ya ulinzi iliwapa faida Al Ahly kutibua rekodi ya mnyama kwenye uwanja wa nyumbani. Kocha huyo bwana alisema kuwa mechi haijaisha na kama wenzao waliwashinda ugenini basi hata wao wana nafasi ya kusahihisha makosa na kupata ushindi, kwani soka lina matokeo ya kushangaza na huwa haijalishi timu zinacheza uwanja gani, ili mradi zimejiandaa vya kutosha na kupambana kwa dakika zote 90. Msikie mwenyewe. Benchikha alisema licha ya kikosi hicho kushindwa kupata matokeo mazuri juzi usiku, lakini timu ilicheza vyema na kilichoangusha ni kutotumia nafasi nyingi zilizotengeneza ama zilizojitengenezea, ambazo kama mastaa wa timu hiyo wangekuwa na utulivu ingetoka na ushindi mnono nyumbani mbele ya watetezi hao wa taji.
Pia alisema licha ya kutopata ushindi, lakini amefurahishwa na namna kiungo Fabrice Luamba Ngoma alivyocheza na kwake ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo wa Simba, yani man of the match, na aliangushwa tu kwa kukosa mizani nzuri na wenzake. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba, na nukuu, malengo ni yale yale ya Simba kwenda nusu fainali. Ni kweli tumepoteza kutokana na makosa yetu wenyewe, washambuliaji walikosa umakini kutupia mipira nyavuni. Tunaenda kuzungumza na wachezaji hao na kurekebisha kila kitu ili tupate matokeo mazuri ugenini, alisema kocha Abdelhak Benchikha, aliyekiri Willy Essomba Onana ni mchezaji mzuri ila bado hajarudi kwenye ubora tangu alipotoka kwenye majeruhi. Niwaombe radhi mashabiki ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio ya Simba kwa kujitokeza, kwa kuingia ama kwa kuiunga mkono timu. Tunajua wameumia kwa matokeo haya, lakini bado tuna nafasi ya kurekebisha kwa dakika 90 zilizosalia za ugenini, alisema Benchikha na kuongeza, nitazungumza na wachezaji na kuwaambia wasikate tamaa na matokeo haya. Tujipange na kwenda Cairo tukiwa na dhamira moja ya kuleta furaha kwa mashabiki, kwani nafasi hiyo ipo. Ni kweli Al Ahly ni timu kubwa na ina kikosi bora, lakini inafungika. Mwisho wa kumnukuu. Sasa tukitazama rekodi zilivyo ni kwamba hata hivyo rekodi ya Al Ahly ikiwa nyumbani ni nzuri, kwani haijapoteza mchezo wowote tangu Mei mwaka jana katika michuano yote, ukiondoa kipigo cha 1-0 kutoka kwa USM Alger katika mechi ya CAF Super Cup ambao wao walikuwa wenyeji, ila ikichezwa uwanja wa usio na wenyeji wenyewe. Mechi hiyo ilipigwa Septemba 15 mwaka jana kwenye uwanja wa kimataifa wa King Fahd uliopo Riyadh, Saudi Arabia. Lakini kwa mchezo wa kimataifa ya ligi na vikombe vya ndani tangu Mei 2023 timu hiyo haijapoteza zaidi ya kushinda 19 na kupata sare 5, jambo linaloipa kibarua kizito Simba Sports Club. Mechi ya marudiano ya Al Ahly na Simba itapigwa Ijumaa ijayo ama Ijumaa hii unaweza kusema hivyo, jijini Cairo kuanzia saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na mshindi wa jumla atatinga nusu fainali kuumana na mshindi wa robo fainali nyingine kati ya Esperance ya Tunisia na ASEC Mimosas ya Ivory Coast zilizokuwa zikicheza jana usiku. Mara ya mwisho kwa Simba kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ilikuwa ni mwaka 1974, enzi michuano ikifahamika kama Klabu Bingwa Afrika, ikifungwa na Mehalla El Kubra ya Misri kwa penalti ya 3-0 baada ya kila moja kushinda mchezo wa nyumbani kwa bao 1-0. Pia Simba haina rekodi nzuri kwa mechi za ugenini za kimataifa, kwani kwa msimu huu pekee katika mechi 4 zilizocheza hadi kufika robo fainali haikushinda hata moja, zaidi ya kufungwa na Wydad Casablanca ya Morocco bao 1-0, kisha kutoka sare michezo mingine mitatu ikiwamo dhidi ya Power Dynamos ya Zambia kwa magoli 2-2, Jwaneng Galaxy ya Botswana kwa kutoka suluhu ya 0-0 na ASEC Mimosas 0-0. Hii ndicho ambacho kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana kile ambacho kocha Abdelhak Benchikha ameweza kukiongea ama anataka kwenda kuambia mashabiki pamoja na wachezaji wake hao wa Simba Sports kwamba wasikate tamaa, nafasi ingali bado ipo, na wanaamini ya kwamba pamoja na Al Ahly kuwa wagumu, lakini watakwenda kufanya mapinduzi, watakwenda kufanya balaa na kuhakikisha kwamba wanarudi Tanzania katika ardhi ya Mama Kizimkazi, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, wakiwa na ushindi mnono, huku wakiwa wanaelekea katika hatua ya nusu fainali. Hima Simba hima. Wewe kama ni mshabiki basi, ama wewe kama ni mpenzi wa Simba Sports, maombi ni kitu cha muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba yanazidishwa ili basi Simba Sports iende kupindua meza huko kunako mji wa Cairo katika nchi ya Misri. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi. Mimi hadi hapa sina Sina la ziada, ni kuombe tu bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada, asante na kwa heri.